Kundi la waasi la M23, kundi ambalo lilianzishwa mwaka 2012 na wanajeshi waasi wa zamani, ambapo mpaka sasa kundi hilo bado linaisumbua nchi ya Kongo. Kundi hili mpaka sasa limeweza kuteka mji wa Gaza, ambapo takribani asilimia kubwa ya raia wa Kongo wameweza kufariki dunia wakipigana vita dhidi ya kundi hili la M23. Matukio ni mengi ambayo yameweza kutokea wakati wa mapigano ya kundi hili la M23 ambalo lipo huko nchini Kongo. Madai ambayo yanadaiwa ni kwamba kundi hili linasaidiwa na serikali ya Rwanda, jambo ambalo Rwanda imekana kwamba wao hawalisaidii kundi hili la M23. Leo nataka nikufahamishe na nikujuze kuhusiana na kundi hili la waasi la M23. Ni wakina nani, wametokea wapi na kwa nini ni M23? Mwanzilishi wa kundi hili la waasi la M23 ni nani? Kundi la waasi la M23 lilianzishwa mwaka 2012 na wanajeshi waasi wa zamani wa kundi la CNDP, yani Congress National pour la Defense du People, lililoongozwa na Laurent Nkunda. Kundi hili la waasi la Kitutsi lilipigana na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi mwaka 2009. Makubaliano ya amani yalifikiwa kati ya CNDP na serikali ya DRC, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mnamo tarehe 23 Machi mwaka 2009. Sehemu ya makubaliano hayo ilikuwa kwamba wapiganaji wa CNDP wangepokelewa ndani ya jeshi la DRC na kupata nyadhifa mbalimbali. Hata hivyo, wanajeshi hao walidai kuwa serikali haikuheshimu makubaliano hayo, jambo lililosababisha uasi mpya mwaka 2012 ambapo kundi jipya la M23 lilizaliwa likiongozwa na Bosco Ntaganda na baadaye Sultani Makenga. Mnamo Aprili mwaka 2012, wanajeshi walioasi walijipanga na kuanza mashambulizi katika eneo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Novemba 2012, M23 liliteka mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, ambao ilizua mgogoro mkubwa wa kimataifa, na baada ya shinikizo kutoka SADC, Southern African Development Community, Umoja wa Mataifa na nchi jirani, M23 ililazimika kuondoka Goma mnamo Disemba 2012. Baada ya mapambano makali, jeshi la DRC likisaidiwa na brigade maalumu ya Umoja wa Mataifa liliwashinda waasi wa M23 mnamo Novemba 2013 na viongozi wa kundi hilo walikimbilia Rwanda na Uganda. Baada ya kukaa mafichoni kwa karibu miaka 8, M23 lilianza tena mashambulizi mwishoni mwa mwaka 2021. Tangu mwaka 2022, kundi hili limefanya mashambulizi makubwa likiteka miji kadhaa mashariki mwa DRC, ukiwemo mji wa Bunagana unaopatikana Uganda. Kundi hili limeendelea kupambana na jeshi la DRC na limekuwa likishutumiwa kwa kuua raia, kulazimisha watu kuhama makazi yao na kusababisha migogoro ya aina mbalimbali kwa binadamu. Serikali ya DRC inaituhumu Rwanda kwa kuisaidia M23 kwa silaha na mafunzo, jambo ambalo Rwanda imekataa katakata. Hata hivyo, ripoti za Umoja wa Mataifa zimeonyesha uwezekano mkubwa wa msaada wa moja kwa moja kutoka Rwanda kwa waasi wa M23. Mazungumzo ya juhudi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimejaribu kutafuta suluhu ya mgogoro huu, lakini mapigano yanaendelea. Mnamo mwaka 2023 na 2024, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likishirikiana na wanajeshi wa SADC limejaribu kuzuia uongo. Mnamo mwaka 2024 jeshi la Mnamo mwaka 2023 na mwaka 2024 jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likishirikiana na wanajeshi wa SADC limejaribu kuzuia kusonga mbele kwa waasi wa M23, lakini kundi hili linaendelea kuwa kitisho kikubwa nchini Kongo, ambapo inapelekea raia kuhama makazi, wengine kufariki dunia na matatizo kadha wa kadha, jambo ambalo linaendelea kutishia usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 ni kundi lenye mizizi ya kisiasa na kikabila linalohusiana kwa karibu na historia ya uasi wa Kitutsi mashariki mwa DRC. Mgogoro wake umehusisha mataifa jirani kama Rwanda na Uganda na umechangia hali mbaya ya usalama katika eneo la Maziwa Makuu. Hatima ya kundi hili bado haijulikani, lakini linaendelea kuwa changamoto kubwa kwa amani na utulivu wa DRC na kanda nzima. Haya ndio ambayo tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo. Bila shaka umewafahamu vizuri kundi hili la M23, kundi la waasi ambalo linaisumbua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kwa sasa wanataka kuichukua Kinshasa na kutaka kumuondoa madarakani rais anayeiongoza nchi hiyo. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.